Regina alimuuliza kaka yake, mkeo alikudanganya amekwenda nje ya nchi, yule pale ni nani? Kwa hasira Mr. Chai alitoa simu yake na kumpigia mkewe Mala, akamuuliza uko wapi? Mala akadanganya kwa mara nyingine, niko nje ya nchi kwenye mkutano wa kibiashara. Mr. Chai akasema sawa, lakini kwa siri akaanza kumfuatilia kujua nini kinachoendelea. Akiwa anaendelea kumfuatilia, alitokea mbele ya gorofa moja kubwa. Moyoni akajisemea, leo nitakukamata live na lazima nikuchinje. Mala aliingia ndani ya chumba kimoja ambapo alikuwepo mama mmoja, na mama huyo ni mama aliyemlea Mala toka akiwa bado mtoto mdogo. Mala akamwambia, nimekuja kukutakia heri ya siku yako ya kuzaliwa. Mama huyo akamwambia Mala, kwa makini mume wako asije akajua, sitaki kuwa sababu ya ndoa yako kuvunjika. Mr. Chai kumbe ameshafika mlangoni, akawa anajaribu kusikiliza mazungumzo yao. Mala akamwambia mama, usijali, kwani sina cha kukulipa kwa malezi ulionipa toka nikiwa mtoto mdogo. Kwa hiyo mama tulia, naenda kukuletea chakula chako kizuri ukipendacho. Pale mlangoni Mr. Chai aliyasikia yote. Kwa hasira akasema, sitaki tena mahusiano na huyu mwanamke. Mala alikwenda na kurudi, lakini alipoingia chumbani alikuta mama yake hayupo. Alichanganyikiwa na akaanza kumtafuta kila mahali. Aliingia kwenye kila chumba hakumuona, akatoka nje. Alivyotoka nje alimuona mtu mmoja, akamfuata kwenda kumuulizia, samani kaka, umenionea mamangu mwenye kimo kifupi namna hii? Huyo mtu akasema sijamuona. Mala alikimbia huku na kule, lakini hakufanikiwa kumuona. Baada ya kutafuta na kutafuta, mwishowe akachoka, akaamua kukaa chini na kuanza kulia. Lakini ghafla simu yake ikaita. Ilikuwa ni sauti ya Mr. Chai ikimwambia, sitaki kabisa kukuona nyumbani kwangu. Mr. Chai akiwa amembeba mama yule mgongoni aliingia nyumbani kwake na kwenda kumweka kwenye sofa. Kwa heshima zote akamletea mito na kumwekea ili aweze kukaa vizuri. Lakini ghafla Mala alirudi nyumbani. Alishtuka kumuona mamake akiwa amekaa mle ndani. Alimkimbilia akamwambia, mama, ulienda wapi? Mr. Chai kwa hasira akamwambia, hivi huoni hata aibu? Unanificha siri kubwa kiasi hicho na kumwacha mama wako ateseke peke yake? Mala akamwambia, niliogopa kukuambia kwamba mimi ni yatima na mwanamke nilielelewa na mama mlezi tu, kwamba ukijua utanichukia na kuniacha. Mr. Chai akamwambia, na hicho ndio kinachoniumiza mimi zaidi, kwa sababu inaonyesha hukutaka kuniambia siri yako kubwa sana kwa sababu huniamini. Na ndiyo, kuna mamilioni ya watu hapa duniani ambao wazazi wao waliwaacha mara tu baada ya kuwazaa na walilelewa na mama walezi. Mama mlezi hana tofauti na mama aliyekuzaa kama anakupa mapenzi ya kweli bila chuki. Mala, tafadhali mume wangu nisamehe. Hapo hapo Mr. Chai akamjibu, nitakusamehe kwa sharti moja, uniahidi kwamba hautonificha siri yako yoyote katika maisha yako, haijalishi nini kitakachokutokea, hata kama ni siri kubwa kiasi gani. Kisha akamgeukia mama na kumwambia, tafadhali mama, mwambie mtu yoyote anayekupenda atakukubali jinsi ulivyo na mapungufu yako yote, haijalishi umepitia nini katika maisha. Mala akakubali ndiyo, na ndipo furaha ikarejea katika familia. Kama kuna jambo umejifunza, basi liweke hapo kwenye comment.